Mimi nachokisema naelezea namna ambavyo tunaenda kufanya mapokezi Kigoma mjini, na watu tumeona hata mwenyekiti wangu alivyokuwa anakwenda kuchukua fomu alikwenda na mapokezi na kila kitu. Huwezi kuzuia shamla shamla, na kama kuna mtu kazi yake ni kuzuia shamla shamla katika mji wa Kigoma, basi atateseka sana msimu huu. Kama mtu yoyote lengo lake ni kuzuia shamla shamla kwa watu wa Kigoma, basi atateseka sana msimu huu. Nataka niwaambie waandishi wa habari, mimi ndio Mandela wa Kigoma. Kumbukeni Mandela alifungwa jela, alivyotoka jela akagombea akawa rais wa South Africa. Mimi nimefungwa jela, nimetoka jela, nagombea jimbo la Kigoma mjini na nitakuwa mbunge wa Kigoma mjini inshallah. Mungu ni mwema. Nimepigiwa simu na viongozi wa dini tofauti tofauti, nimepigiwa na mashehe wako tayari kuniombea ili kunikinga na baya lolote ambalo linaweza likanikuta. Nimepigiwa simu na mapadri, wachungaji wote wako tayari kuniombea ili kunikinga na mabalaa yote, na Mwenyezi Mungu aweze kuniepusha na mabalaa yote ambayo yanaweza kunikuta. Huwezi kuzuia hizo shamla shamla. Ni muda wa shamla shamla umefika, na niko tayari kwenda kuzipigania kura za mama yangu Samia Suluhu Hassan katika jimbo la Kigoma mjini, kwenda kupigania kura za madiwani wangu ili tuweze kushinda manispaa ya Kigoma mjini, na kwenda kujipigania mimi mwenyewe, kipenzi cha watoto wa Kigoma. Unajua watoto wa Kigoma lika la kuanzia miaka 26 kurudi mpaka 15 mpaka 18 ni umati mkubwa uko pale. Kwa hiyo naamini 100% nina mtaji wa kutosha, lakini pia nina mtaji wa kutosha wa mgombea wetu wa urais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa miaka 4 kazi aliyoifanya ni mtaji tosha wa kuweza kumnadi vyema na kuweza kuvuna kura zote za Kigoma mjini. Mama amefanya kazi nyingi, mama amekutana na miradi migumu, amepambana nayo. Mama ana haki kabisa ya kuitwa tunasema mwanamke wa shoka. Dr. Samia Suluhu Hassan ana haki zote za kuitwa mwanamke wa shoka kwa sababu amekutana na miradi migumu katika nchi yetu ya Tanzania, lakini amepambana nayo kuanzia na SGR amemaliza, amepambana na sasa hivi ameiconnect Kigoma, tunaelekea Burundi, lakini tunatokea Tabora tunaelekea Kigoma mjini, tunatokea Tabora tunaenda Mwanza. Lakini mama pia ameweza kumaliza mradi wa umeme, mradi ambao ulikuwa unawatesa wa Tanzania, mradi ambao ulikuwa umewekwa kama sasa hichi ndo kigongo chake, lakini mama kigongo kakibadilisha kama mkate kuweka kwenye chai. Kigongo kimekwisha, kamaliza, mashine zote 9 zimewaka na tuna uhakika 100% wa umeme wa kutosha katika nchi yetu ya Tanzania. Yale mambo ya umeme wa mgao hayapo tena, na sasa hivi watu ni kujimimina na viwanda.